J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. Hivi mambo vipi?
Salama tu mkubwa.
Shwari kabisa.
Atashukuru Mungu hatujafa.
Nashukuru Mungu amjafa.
Hatujafa.
Yaani hujafa kivipi kwenye dabi ya jana au hujafa kimaisha?
Hatujafa kwa sababu ya shughuli tuliyofanya jana. Sisi na Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana kutuamsha wazima, kwa sababu tulikuwa tujui kama tutaamka kwa furaha tulionayo. Umeona? Tulikuwa tujui kama tutaamka. Lakini tuambie nyewe waandishi wa habari mtupelekee salamu. Si hatuongee sana, tuongee kwa vitendo. Kikosi cha hela ndo kile. Tuna rais kijana ambaye kaja kufanya mpira wa Tanzania uwe juu, Engineer Hersi. Sisi Yanga yetu tunaenda kihalisia. Ukiambiwa Pacome zoezoe zizi wa Tanzania ndo yule. Kaweka blichi, hajaja kucheza ndombolo Tanzania, kaja kucheza mpira. Tuna Aziz Ki Messi wa Tanzania, mnamuona assist zenye Mungu ndani yake, jana anatoa goli 7 shehe, goli 7 Aziz Ki anaweka. Na yule mtoto mpe salamu, mwambie baada ya kuondoka yeye Aziz Ki gari limewaka. Umeelewa? Ukuta wa Berlin jana umevunjwa.
Kuta Eriko.
Wa Yeriko, samahani. Akili haina akili. Umevunjwa jana ukuta wa Yeriko. Sina mengi nisije kamaliza yote. Wana Yanga tuko wengi, karibuni sana nanyi muongeni. Sije nikamaliza. Jana nimepigwa ngumi uwanjani. Ila inilai lijuni. Jana kuna mwanamama wa Simba kafariki, tutaenda kwenye msiba na yule aliyekuwa anataka kujirusha dondoke. Umeelewa? Tutaenda kumliwaza tukiwa kama wana Yanga. Lakini huu msiba tunataka tuwaulize viongozi wetu. Tunazika hapa hapa au tunasafirisha?
Bado Kanjunju.
Naam.
Kanjunju baki hapa. Simba Sports Club siku za nyuma wakati Miguel Gamondi alikuwa akienda kuangalia mchezo wao dhidi ya Ahly, ameenda tena kuangalia mchezo dhidi ya Ihefu kama sikosei.
Ndio. Ndio.
Baada ya ule mchezo alikuwa nyumbani, katika hamasa ambazo kwa anazifanya Ahmed Ally ashaye kuongea kusema kwamba watamkaribisha Gamondi mazoezini kabisa akaitazame timu.
Akaangalia mimi zaidi. Yeah.
Wewe una lipi kucomment katika hili? Wamkaribishe bado?
Mimi niseme katika maafisa habari wa timu ambao hawana weledi na hawajui wanachokisema kwenye soka yetu ya Tanzania ni Ahmed Ally. Umeelewa? Is professional msemaji wa timu kama Ally Kamwe pale Yanga hajaja kuuza sura, ni bwana mdogo tu, mwili mdogo, lakini weledi ambao anautumia kwenye vyombo vya habari akienda kuisemea timu yake ni zaidi ya digrii ya shuleni. Anasema alichotumwa na viongozi wake kwenda kusema, lakini wengine hawa wasemaji wa timu zingine wanajiamulia wao, yani wanabuni wao humu kichwani, ndio wanachoenda kuropoka kwenye vyombo vya habari. Lakini msemaji wa Yanga anachoenda kukisema kwenye media, kwenye radio, TV na mbalimbali, anachokisema kaagizwa na viongozi wake wa timu. Halo. Na niwashukuru viongozi wetu wa matawi yote Tanzania kwa kuwa na mshikamano. Niwashukuru sana uongozi wetu chini ya Engineer Hersi. Alivyoingia alisema anawaondoa viongozi wote wa Kongo walioweka mizizi ndani ya Yanga, hakuna mwenye Yanga. Na ndio maana akaweka viongozi ambao yeye akiwa kama rais anaweza kuwawajibisha. Umeelewa? Ukileta ngongo ngongo unasimamishwa, anachaguliwa mwingine, anawekwa. Sisi hatuna uongozi aina tatu: uongozi wa bodi, uongozi sijui rais wa heshima, sijui. Si hatuna. Sisi tuna rais wa timu.
Sisi tuna rais wa mpira, na ndio maana CAF kuiteua Yanga kuwa kwenye nominees ya kategori za kugombania klabu bora, tunzo ya klabu bora. Sisi hatujahonga shehe. Sio, umeelewa? Wao wenyewe wameangalia uhalisia na mpira ambao tunaucheza nje ya nyumbani na ndani ya nyumbani. Sio, umeelewa? Tumempeleka Djigui Diarra mdaka punje ya ulezi. Sio mdaka mshale tena, mdaka punje ya ulezi. Anaenda kugombania tunzo na kipa Mwafrika mwenzie ambaye anachezea Manchester United shehe. Sio kitu cha kitoto ujue. Pigeni makofi kwanza je kwa Diarra.
Quality imeongea, quality
Baba, quality kwanza ni mshukuru Papa Zoa Zoa, mtu wa kazi.
imeongea.
Jana mbele ya chama mpira anatembea kwenye chaki shehe. Si mchezo shehe. Hatujawahi kuona mpira huo. Achana Kanuti jana alipotea, Kanuti mchezaji gani huyo? Naam, na jana ndo tumetofautisha kati ya timu na klabu. Yanga ni timu, Simba ni klabu, kama ilivyo vilabu hata hivi vya jogging Tanzania. Ehe. Kwa hiyo hiyo ifike, tukiwa kama wanayanga tutembee kifua mbele, hatujabahatisha. Mpira umeonekana. Falsafa ya Yanga tangu 1935 tumechukua ubingwa mara 29. Ni kwamba falsafa ya Yanga ni kampa kampa tena.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.